Azory Gwanda, Distinguished Rural Human Rights Defender of the Year 2017. Reason for recognition: to acknowledge his contribution by using his profession as a journalist to investigate and to write the series of killings of civilians and police officers in Kibiti by unknown men.
Kwa jina naitwa Anna Pinoni, ni mke wa mwandishi anayeitwa Azory Gwanda aliyekuwa akiripotia habari zake gazeti la Mwananchi. Alipotea mnamo ilikuwa tarehe 21 mwezi wa 11 2017. Kuanzia hapo hadi sasa sijui mume wangu alipo.
Hii ni taarifa fupi kwa vyombo vya habari kuhusu ndugu Azory Gwanda leo Jumatano tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2018. Kama mnavyofahamu, mwandishi wetu wa kujitegemea na ndugu yetu Azory Gwanda alitoweka katika mazingira ya kutatanishi tangu tarehe 21 Novemba mwaka 2017, na leo zimetimia siku 100 tangu alipotekwa na watu wasiojulikana. Ndugu Azory hajapatikana bado. Wanajumuiya ya MCL tunakemea vitendo hivi na tunasema kwanza kwamba hii ni dhambi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu kwa waumini wa dini na madhehebu yote. Pili, kwamba ni kitendo cha uvunjaji wa haki za binadamu. Na tatu, tunaomba tena Azory arudishwe akiwa mzima wa afya njema ili aungane na familia yake katika kuendesha maisha yao na ujenzi wa taifa letu.
Ilikuwa siku hiyo tarehe 21 saa 4 asubuhi, mimi nilikuwa nimeenda shambani. Alikuja pale shambani akiwa ndani ya gari jeupe ambalo nilitambua kama cruiser, lilifanana kama gari la halmashauri vile. Akaniaga akaniambia nimepata dharura, nitarudi jioni au kesho asubuhi. Hakurudi tena mpaka hivi leo sijui mume wangu alipo. Na changamoto kubwa kuhusu mimi ambayo nimebaki nayo, ameniacha mimi ni mjamzito. Mimba ilikuwa na miezi 6. Mpaka hivi nimejifungua, nimebaki peke yangu. Michango kweli watu wamenisaidia, ndugu, marafiki pamoja na Mwananchi ambako ndio anaripotia mume wangu habari zake. Kipekee zaidi na shukuru mtandao wa kutetea haki za binadamu Tanzania, wamekuwa na mimi bega kwa bega katika kunisaidia na toka walipopata taarifa ya kupotea kwa mume wangu. Walifika nyumbani kwangu wakashirikiana na Mwananchi kufanya mahojiano na kutoa tamko kulaani kupotea kwa mume wangu na mauaji yalikuwa yakiendelea Kibiti. Nawashukuru sana.